Akizungumza kituo hiki kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi hao wamesema siku hii kila mtu anatakiwa kuwa makini na udanganyifu wowote ambao pia unaweza kusababisha viashiria vya kutapeliwa.
Kwa majina najulikana kama Joseph Mangura, ni mkazi wa Malya. Mwaka 2018 nikiwa na umri wa miaka 16 niliwahi kudanganywa ya kwamba nyumbani kwetu wamehama wote, na nilikuwa nimepanga ghetto shuleni. Basi nilipoambiwa kwamba wamehama, nikajiuliza ya kwamba mbona wamehama mimi bila hata kunitaarifu, na mimi pale ni mtoto wa pili kuzaliwa. Ikanibidi nifanyaje? Niachane na masomo niwahi wapi? Nyumbani. Nilipofika pale nyumbani nikakuta kweli dalili ya kwamba wapo hawapo. Kumbe walikuwa wameenda kwenye sherehe kwa nani? Kwa babu yangu. Kwa hii siku ya wajinga tunaweza nikasema kwamba jamani, tunatakiwa tuwe macho sana. Kuna watu wengi matapeli, anaweza kukudanganya kwamba kitu cha ukweli, kumbe si cha ukweli, ni cha uongo.
Kwa jina naitwa Maria. Mimi hapa nimewahi kutapeliwa na watu kwenye kibanda changu. Akaja akakopa bidhaa, vile bidhaa alipovikopa kunilipa sasa ikawa ni shida. Badala yake akasema ulipenda wewe kunipa. Kamwambia kwa nini sasa unanichelewesha hela yangu kunipa nikafuata bidhaa zingine? Akasema si wewe ulipenda kunipa, ni ujinga wako. Kaambiwa kweli, nikajifahamu mimi ni mjinga. Mimi siku ya wajinga kwa kweli, watu tusiwe waaminifu wa kumwamini mtu ana shida zake analia, alafu anakuambia naomba unisaidie, taleta tu hela yako mara moja. Tusiwe wepesi wa kukubali, tuwe tunawanyima kusudi wajifunze kwamba kumbe mtu akikusaidia kitu mpatie papo hapo. Tuwe makini sasa na matapeli hawa. Mimi kwa kweli nilipata shida mpaka hata sasa hivi naumia.
Jina naitwa Marius Morris Modesti, natokea mkoa wa Kagera, nasoma chuo cha maendeleo ya wananchi Malya, nasoma fani ya mifugo. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 4, siku ya wajinga. Nimekumbuka kitu fulani, maana ilikuwa ni mwaka 2000, mwaka jana 2021, nishagawahi kudanganywa kwamba mzazi wangu amefariki. Lakini ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 4, akanidanganya eti mzazi wangu amefariki, akawa ni rafiki yangu mmoja nyumbani huko. Lakini hakupita muda mrefu, tarehe 13 mwezi wa 4 kweli baba yangu alikuwa anaumwa akafariki. Hicho ni kitu ambacho nakijua mimi na nishawahi kunitokea. Sasa kama kwa hiyo huyu alikuwa amenidanganya, huenda alikuwa sijui alikuwa ameniotea, sijui alikuwa ameotea. Maana nilidanganywa baada ya muda fulani, tarehe 13 nikajionea mimi kwa macho yangu mzazi wangu akafariki. Kwa hiyo inabidi hii siku ya wajinga hii tuwe makini sana, maana usipokuwa makini utadanganywa sana. Siku nyingine tena nilichawahi kudanganywa, wakaniambia eti babu yangu ananiita, nikaenda nakimbia, nikaacha kazi zangu, nafika asubuhi baba ananiambia eti leo ni siku ya wajinga. Matapeli waga wanajitokeza hata kwenye simu, unakuta unatumiwa SMS kwamba kwa mfano unaweza kutumia, kwa mfano mtu anatuma SMS tu hajui kama wewe ni mwanafunzi au anakuambia mtoto wako anasoma shule kadhaa, shule fulani na eti anaumwa, mtumie hela ya matibabu. Unapiga simu na unasema eti mtoto wangu, kujua kwamba mtoto wako anaumwa, unakuta unatoa hapa unaenda unashika nauli unaenda chuoni au shuleni, wanakuambia mtoto haumwi.
Kwa majina naitwa Esther Maenga Kanuda Mashauri Sindano Ihaga. Nina miaka 22, nasoma chuo cha maendeleo Malya. Nawasihi siku kama ya leo ya wajinga, msio wajinga zaidi, muwe makini. Mnapopata taarifa au mnapopewa taarifa, basi jaribu kuichunguza, kuchunguza kwanza kwamba ikoje hiyo. Na pia nishawahi kudanganywa siku moja, nikapigiwa simu kwamba imetumwa hela kwenye akaunti yako, kwa hiyo unatakiwa urudishe kiasi fulani, alafu kiasi fulani fanyaje ibaki kwako. Sasa kama ukiwa mjinga, hiyo utaichukulia kwamba kweli nimepata nini na mimi nimepata zawadi, kumbe anakudanganya tu, ni watapeli na wenyewe, ili kwamba watumie wapate chao kutoka kwangu. Kwa hiyo tuwe makini.
Baadhi ya wanahistoria wanakadiria kwamba siku ya wajinga ilianza mwaka 1582 wakati ambapo Ufaransa ilibadili kalenda ya Julian na kuhamia kwenye kalenda ya Gregorian. Kubadili huku kwa kalenda kulibadilisha tarehe za mwaka na hivyo nchi hiyo ikaanza kusherehekea mwaka mpya Januari mosi badala ya Aprili. Lakini kwa bahati mbaya maamuzi hayo ya kubadili kalenda ya mwaka yaliyofanywa na Papa Gregory wa 13 hayakuwafikia wananchi wote wa Ufaransa, Na baada yake baadhi wakaenda kusherehekea mwaka mpya Aprili mosi. Hivyo basi walisherehekea mwaka mpya Aprili mosi, waliitwa wajinga na siku hiyo ikaitwa ya wajinga. Wengine walihusisha siku hii na sherehe za Warumi zilizoadhimishwa Aprili mosi, ambapo watu walivaa nguo za ajabu na za kuchekesha. Wakati huo ilianza kusherehekewa Machi 25 kumalizika Aprili mosi, ambapo baadhi ya wanahistoria wa Uingereza wanahusisha siku hii na sherehe zinazofanywa kila Aprili mosi nchini India, ambapo watu hurushiana vitu na kuchafuana kwa keki au rangi kama sehemu ya utani. Siku ya wajinga duniani ilienea kote Uingereza wakati wa karne ya 18 huko Scotland, ambapo mila hiyo ikawa furaha siku ya pili ikaanza na watu kutumwa kufanya vitu mambo yasiyowezekana na hata wengine kuwekewa mabango kama nipige mgongoni au kuwekewa mikia bandia. Kutoka wilayani Kwimba mkoani Mwanza, ni Mifos Gimgalafoni.